Mungu atuangazie nuru, alimuumba mwanaume na mwanamke awe msaidizi. Wawili hawa kwa maridhiano huwa mwili mmoja na baadaye huleta familia, watoto, yani faraja ya ndoa yao, na uzao wao ukimwabudu Mungu ndio hazina ya kesho yao. Leo katika harusi zetu,
Sina tatizo, niko fresh.
Ukishakuwa tayari. Yes, bwana, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Hongera sana, umependeza sana.
Asante sana.
Umejivalisha mwenyewe au umevalishwa na Mrs.?
Nimevalishwa na mke wangu hii.
Ah, hivi kwa wewe kwa kawaida kwa nini vijana wengi wanaogopa kuoa?
Sielewi, lakini wengine tu wanakimbia majukumu. Lakini binafsi sioni shida yote kwenye kuoa. Ya, mimi nawaambia wasiogope. Kuoa ni jambo jema, ni jambo la Mungu.
Vijana wengi wanasema kuoa ni kujitumbukiza kwenye majukumu makubwa. Wewe unawashauri nini?
Hapana, hapana. Mtu ukijitambua, swala la uhuru sio issue. Nataka ujitambue, umheshimu mwenzako. Uhuru upo tu, unategemea na mwenzako unamchukuliaje. Kuoa sio kama ni polisi. Kuoa ni furaha, ni burudani. Nataka uenjoy. Au sio bwana?
Asante sana.
Hapo hapo.
Yes, niko na kaka hapa. Habari ya sasa hivi?
Yes, safi safi, hali vipi?
Salama, umependeza sana.
Asante, asante sana.
Umejivalisha mwenyewe ama ni Mrs. amekuvalisha nyumbani?
Amenivalisha mke wangu Mama Vida.
Hongera sana kwa mama.
Asante sana.
Na kwa nini vijana wengi wa saizi hawapendi kuoa au waoga waoga kuingia kwenye ndoa? Kwa nini?
Swala la kwanza ni majukumu.
Kwa nini majukumu?
Majukumu.
Kwa nini?
Huwa wanafikiri kwamba labda ndoa ni maisha ya ndoa ni ya gharama sana. Lakini ni swala perception. Wanafikiri labda maisha ya ndoa ni Vogue, Verosa, Premio sijui na nini. Najua lifestyle fulani hivi ya kupanga Sinza upande mzima wa nyumba na nini. Lakini ni swala la makubaliano. Unapokuwa wewe, unajua wanaume sisi ndio tunaanzisha motion. Yaani sisi ndio tuna set motion kwenye kuoa. Kwa hiyo wewe ndio wa kwanza kumueleza mwanamke unayetaka kuishi naye kwamba mimi nataka kuishi Mbagala au anyway somewhere, lakini naishi maisha ya gharama hii. Sawa? Alafu yeye ndiye achague. Akikataa, it's okay. Utapata mwanamke ambaye anaweza kuishi na wewe maisha ya, lakini kina kaka ndio wanaopaswa wa set motion. Ndio wanaotoa idea kwamba nataka nioe. Kwa hiyo tusiwe waoga.
Wewe unaambia nini vijana waoga?
Hasa wanaume wenzangu wasiogope kuambia ukweli kwamba maisha yangu ni haya. Kwa hiyo wanapochelewa wana buy time 30 40, lakini kwa sababu tu hawajasema ukweli. Kwa hiyo ukisema ukweli mwanamke anaweza anakuelewa. Asipokuelewa basi unaweza kupata, lakini ndoa ni unaingia, lakini kubaliana na mtu aina ya maisha ulionayo.
Asante sana.
Asante sana. Asante.
Mungu atuangazie nuru, alimuumba mwanaume na mwanamke awe msaidizi. Wawili hawa kwa maridhiano huwa mwili mmoja na baadaye huleta familia, watoto, yani faraja ya ndoa yao, na uzao wao ukimwabudu Mungu ndio hazina ya kesho yao. Leo katika harusi zetu.